Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu KYABASHASA Medard kwa ajili ya kujadili tena topic nyingine ya dini, ambapo leo tutakuwa tunajadili shida moja ya Wakristo ambayo huwa naiona ni kwamba wanawakubali manabii wote wa Mwenyezi Mungu, wakifika wanamtenga Mtume Muhammad ambaye ndiye nabii wa mwisho, ambaye ndiye mtume wa mwisho wa Mwenyezi Mungu. Nikasema tuongee hapa na mwalimu, shida nini hasa kwa nyinyi Wakristo? Ni kwa kuwa tu labda mtume alitokea kule Arabuni au kwa kuwa hakutokea pale Uyahudi ndio maana mnakuwaga mna shida sana na Mtume Muhammad na mnakataa, mnasema sio mtume wa Mungu, ikiwa kile kilichofundishwa ni dini ile ile ambayo walihusiwa tangu akina Musa, tangu akina Nuhu, tangu akina Adam. Sheria ya dini ile ile amehusiwa, lakini nyinyi mnakuja kumkataa yeye ambaye ni wa mwisho. Mwalimu, karibu sana. Habari za leo? Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kweli amina, namshukuru Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, amenitia nguvu. Asante bwana simulizi, mada yako ni nzuri na hoja yako ni nzuri. Wakristo kukataa utume wa Muhammad hatumkatai kwa sababu alitokea Arabuni. Hata angetokea Marekani ama China ama Tanzania ama Afrika tungemkataa tu, kwa sababu Yesu alishamaliza mchezo kwenye Ufunuo 1:17 pale. Yesu alishasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni wa mwanzo na wa mwisho. Na ndio maana akaweka mkazo kwenye Ufunuo 22:16 Yesu akasema mtu yeyote asiongeze wala kupunguza maneno ya unabii wa kitabu hiki. Akiwa na maana gani? Kwamba baada yake hatokuja nabii yeyote mwingine mwenye kitabu, yani mafundisho, kwa maana maelekezo ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya sheria, amri na kanuni za maisha ya kiroho. Yeye ndiye wa mwisho, alikuja kutimiliza Torati 5:17 Mathayo.
Sawa mwalimu, wakati huo yeye amekuja kutimiliza Torati, akaja Paulo na mkampokea.
Paulo tunapokwambia mitume wengine ambao tunakubali mpaka leo kanisani wapo, kwa maana wale mitume wanakuja kukazia mafundisho ya Yesu. Hata Yesu mwenyewe alisema nitatuma kwenu mitume na manabii na wenye haki. Kwa hiyo mitume ambao Yesu aliwatuma kama Mtume Paulo, Mtume Petro, hawa walikuja kuendelea kukazia habari za Yesu na kuendelea kuhubiri habari za Yesu. Hawakuja na kitabu kingine mbadala kwamba hii jamani, kitabu hiki na chenyewe kina mafundisho na mafunuo ambayo yanapingana na Yesu au ni maelekezo mengine tofauti na Yesu aliyofundisha. Hakuna. Kwa hiyo akija mtume yeyote, ndio maana ukisoma ile Wakorintho wa kwanza, hebu some 3:11 hiyo.
Wakorintho wa kwanza.
3:11.
Mstari wa 11 wa Wakorintho wa kwanza 3:11 nasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Basi hakuna mtu yeyote mwenye amri na uwezo wa kuweka msingi mwingine. Anapoongelea msingi mwingine, kwa maana ya mafundisho mengine nje na yale aliyofundisha Yesu. Kwa hiyo mitume wote ambao wapo makanisani leo, wale wote wanakazia mafundisho ya Yesu ndani ya Injili. Yaani kwa lugha ya vijana wa mitaani.